Became enemies in our mind.
Andiko linasema kuwa tulitenganishwa na tukakuwa maadui katika akili zetu.
Look at the description of our mind.
Angalia maelezo ya akili zetu
By wicked works.
kwa kazi potovu, kazi potovu.
Wicked works. Yet now he has reconciled.
Ndio maana sasa ameturegesha
In the verse number 22 says, in the body of his flesh,
katika mwili wake
through death, to present you holy,
kupitia kifo, ili kukufanya uwe takatifu,
that the enmity may be broken,
ili ule uadui ndani yako ukapate kuvunjwa,
that you may return in the presence,
ili ukapate kurudi,
that the voice of God may begin to become a place of comfort for us.
ili sauti ya Mungu ikakue.
Hallelujah.
Haleluya!
A place where we can feel home again.
Mahali ambapo tunaweza jihisi tuko nyumbani tena.
Get this clearly.
Pata hii vizuri.
It is not happening until that enemy that operated within us is broken down.
Haiwezi tokea hadi yule adui ambaye anafanya kazi ndani yetu avunjwe.
Because we became enemy because in us there was every proof or every manifestation of enmity to God.
Maana tulifanywa adui, maana katika ndani yetu kulikuwa na ule adui wa Mungu.
We inclined our actions, our thoughts, and all our system toward the things of wickedness.
Tuliweka akili zetu na matendo zetu na kila kitu chetu katika mambo maovu.
Hallelujah to Jesus.
Haleluya.
Are you getting me?
Je, unanipata?
So now Christ in the flesh,
Kristo katika ule mwili
he broke that, bond of slavery,
alivunja ule mwingiliano
that he may pave way for the indwelling of the Holy Spirit,
ili akapate kufungua njia ya kuishi kwa Roho Mtakatifu,
that we may return to the Eden, the garden of God.
ili tukapate kurudi katika lile shamba la Edeni.
Praise the Lord Jesus.
Haleluya.
Tonight, if there is something you should desire,
Usiku wa leo kama kuna kitu unafaa kutamani,
is how God, how can I hear your voice?
ni jinsi Mungu gani ambao nafaa kukusikiza.
How can I hear your voice?
Ni jinsi gani nitasikia sauti yako
In the noises of the world,
katika ile kelele ya dunia.
how can I best hear your voice?
Je, nitasikia sauti yako vipi vizuri
In the noise of the issues of life,
katika kelele ya mambo ya maisha,
in our job system where we are too kept busy,
katika kazi zetu ambapo tunakosa wakati,
in family where we have been kept busy,
katika familia zetu ambapo tunakosa wakati, ni jinsi gani nitaisikia sauti yako?
how then can I hear your voice? How can I have interface with you, God? How can I find time to pray, to read the scripture, and to even fast in my own time?
Ni jinsi gani nitakutana na wewe, ama ni jinsi gani nitaomba na kusoma Biblia kwa mimi mwenyewe
And to follow the doctrine that are made within the foundation of your word.
na nifuate yale mafundisho ambayo yanatokana na neno lako,
A return in the Garden of Eden.
kule kurudi katika kwa shamba la Edeni.
That's why we are here tonight.
Ndio maana tuko mahali hapo siku ya leo.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
This thing should be a stir up in your heart.
Kitu hichi kinafaa kikusukume katika moyo wako.
It should be something that pushes you towards seeking what is right for you.
Inafaa ni kiwe kitu cha kukusukuma utafute kile kilicho sawa kwako.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
We are here because we are seeking to be in a constant relationship with God.
Tuko hapa maana tunatafuta ule uhusiano mwema na Mungu.
If we become partners with God or the Holy Spirit,
Tukijipata tunashirikiana na Mungu ama Roho Mtakatifu, tunaposhirikiana na yeye,
if we have fellowship with Him, devils cannot have fellowship with us.
Ibilisi hawezi shirikiana na sisi.
Because devils having fellowship with us,
Maibilisi wanaposhirikiana na sisi,
he becomes a manifestation of stealing.
tunajipata tunaanza kuiba,
He becomes a killer.
unakuwa muhitaji,
He becomes a destroyer of any virtue found in us.
inakuwa ule na uharibifu wa kitu chochote kizuri kinachopatikana ndani yetu.
That's the way that the devil has fellowship with people.
Hiyo ndio njia Ibilisi anashiriki na watu.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
But if we have fellowship with the Holy Ghost
Lakini tukishiriki na Roho Mtakatifu
through the works of Jesus on the cross of Calvary,
kupitia kazi ya Yesu Kristo katika msalaba wa Kalvari,
that is what we are constantly seeking in this place.
hiyo ndio tunaitafuta kwa bidii.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. So if my heart is lifted to always desire to be in that constant relationship with Him,
Haleluya. Kama moyo wangu utakuwa na ule utamani wa kuwa na ule uhusiano na Mungu,
if I lift my eyes to the heaven and tell Jesus that I may have a relationship through the works that you did on the cross of Calvary, that I may live for you.
ninapoinua macho yangu mbinguni na kusema Yesu, kupitia kazi yako ya msalaba wa Kalvari nipate kufanya kazi.